Ibada inaendelea. Ibada inaendelea. Tujaze sasa, sio baada ya mikutano hii, sasa. Wimbo mzuri sana huo.
G. Njoo Roho Mtukufu, oshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa.
Uoshe.
Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Unijaze moyo wangu, ijapo sikuoni, nami nakuhitaji, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Nimejaa udhaifu na inamia kwako, Roho Mtukufu, sasa nitilie na nguvu. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Unioshe, nifariji, niponye, nibariki, unijaze moyo wangu, niwe mwenye uwezo. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa.
Basi tupatie ombi rafiki yangu, kabisa mbele za Mungu.
Tuombe. Baba mwema mtakatifu, Mungu unayetupenda mno, Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu Roho Mtakatifu, jina lako litukuzwe.
Amen.
Tunajinyenyekesha mbele zako kwa Kwa utakatifu huo, tukijua sisi ni wapungufu mno. Kupitia mikutano hii tumekuja hapa ili uendelee kututengeneza. Tunaomba utakase maisha yetu.
Amen.
Uondoe kila kikwazo kinachokuzuia wewe ufanye utakavyo kututengeneza. Hakuna kitu kingine kinachoweza kuturekebisha isipokuwa wewe Yesu, kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu. Tusamehe. Tunashukuru kutupatia fursa hii kuwepo mahali hapa katika mikutano hii. Tunashukuru kwa kuwa pia uliongoza viongozi wetu walipokuwa wakikaa na kuona ni nani anaweza kuwa mgeni, anayeweza kusimama katika vipindi mbalimbali ili watumishi wako tuzidi kusogezwa karibu na wewe. Tunakushukuru kwa maana uliongoza wewe mwenyewe. Sasa Mungu wetu mwema unayetupenda, yuko mtumishi wako anasimama tena wakati huu. Tunaomba umvuvie kwa Roho wako Mtakatifu. Nasi pia utuvuvie kwa Roho wako Mtakatifu kulielewa neno lako uliyokusudia mchana huu wa leo, yakatimizwe kwa utukufu wa jina lako. Tubariki sote. Tunaendelea kusihi, kama si wewe kutupatia Roho wako Mtakatifu, ni nani mwingine? Tunaomba utujaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Wewe Roho Mtakatifu atuongoze tukawe kama utakavyo, abadilishe maisha yetu na kutufanya kuwa watoto wako. Umetupatia kazi ambayo ni wewe mwenyewe utatuwezesha. Tusaidie kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu. Haya na mengine mengi tunayahitaji, tutimizie sawa na utakavyo, kwa utukufu wa jina lako tumeomba tukiamini na kushukuru kwa jina la Yesu. Amina.
Amen. Habari za muda huu watu wa Mungu. Habari za muda huu watu wa Mungu. Siku ya sita ya juma. Napenda kuwashukuru wawasilishaji wenzangu, maana wanajenga tofali ambao mimi nakuja kuweka tofali jingine. Wote tunashughulika na ujenzi wa nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ana lay foundation, mwingine anasimamisha kuta, mwingine anaweka rufu kule juu. Kama mmekuwa mkifuatilia kwa makini, Pastor Mwita ana address issues, maswali magumu kujibika kupitia muktadha wa historia ya kanisa letu. Mchungaji Nzungu anakuja kwa approach nyingine, anatumia text, biblical text, Biblia kuaddress mambo ambayo ni magumu kuelewa kuhusiana na utatu. Mimi ninapokuja ninazungumza ni nini kile Roho Mtakatifu yuwaweza kukifanya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yote ni mema, Mungu ni mkuu, tunanyenyekezwa kuwa na fursa ya kuhudumu mbele yenu. Ama katika utangulizi huu nataka kusema kwamba Pastor Nzungu, Dr. Nzungu ana hicho kitabu na kisemea tena, kitabu Mungu Mmoja, colon hapo Biblia na Korani vinasemaje. Ni kitabu chenye pages 375, kinapatikana, kopi zipo za kutosha, ni shilingi 30,000 tu. Wanasema rafiki, hakuna rafiki kama kitabu. Hello? Wengine wote wataondoka, lakini kitabu utabakia kuwa nacho. Na encourage kukipata hicho kitabu, kitawasaidia. Kitawasaidia. Lakini pia Pastor Mwita ameandika kitabu kinachoitwa Mungu Mmoja, Kwa Nini Utatu? Kitabu kinapatikana kwa wainjilisti wa vitabu, ni shilingi 7,500. Mimi nimekuja nami kivingine. Hii mada ninayoizungumza sana sijaiandika, ila nimeiwasilisha sana. Nina TV channel inaitwa Mfariji TV. Naomba muandike hiyo kitu. Mfariji TV. TV hii kwa neema ya Yesu ina miezi kama 9 tu. Mpaka sasa hivi ina viewers 14,000. Kulingana na hawa watu wanasema kasi ya hiyo channel inashangaza. Kwa hiyo nawaomba msubscribe hiyo TV channel, ina clips zaidi ya 100, na hizo clips zinazungumza mostly juu ya Roho Mtakatifu. Kuna vielelezo mnaweza mkawa mnapata pale, lakini pia ni clips, ni channel ambayo huwa natumia kuposti matangazo ya kanisa. Kama imepita clips ya kuhusiana na nini, labda tamko la kanisa na nini. Kwa hiyo unaweza kupata updates za kanisa, lakini pia clips kuhusiana na mafundisho ya Utatu, Roho Mtakatifu ya. Kwa hiyo ninawaalika muweze kuview hiyo channel, muweze kusubscribe, na pamoja na kwamba mafundisho haya yanarushwa katika Hope Media Mara Conference, nita download, lakini pia naweza nika upload tena kule ili watu mpate kuwa na access ya masomo hayo. Ya, kwa hiyo kama huwezi ukasoma, wewe unaweza kuingia hapo Mfariji TV, uka login, uka subscribe, utakuwa unapata updates hizo. Kwa hiyo Mungu apate kuwabariki mnapokuwa mkifanya hayo. Ni mambo ya muhimu. Sio kila wakati unaweza kuwa na kitabu, basi unaweza uka login katika Mfariji TV utapata maelekezo hayo. Na namshukuru Mungu kwamba ananiwezesha kuzungumza kupitia hizo illustrations. Ninamshukuru Mungu tangu nianze kutumia hizo illustrations miaka miwili iliyopita or so, huwa inapitia michakato ya consultation. Kwa hiyo mpaka ninapopita hapa, kama ilivyokuwa nazungumza Mwita, mpaka lesoni inavyotoka imepitia michakato mbalimbali. Kwa hiyo unaponiona nimefika hapa, nimepita kwa watu. Nimepita kwa watu nikadiscuss relevance ya hiyo concept. Nikadiscuss relevance ya hiyo concept. Kwa hiyo inapotoka inatoka ikiwa imekaa vizuri. Lakini yote hayo tunashirikiana. Muhunzi akamtia imara seremala, wote wakafanya, wakasema kazi moja, hii ni kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tulivyoanza presentation yangu ya kwanza nilikuwa nazungumza juu ya mchungaji, Roho Mtakatifu na upatanisho. Presentation iliyofuata nilizungumza juu ya mchungaji, Roho Mtakatifu na matengenezo, maana yake kuvunja madhabahu. Leo hii nazungumza mchungaji, Roho Mtakatifu na utakaso. Ndio maana tukaimba ule wimbo, njoo Roho Mtukufu unijaze sasa unitakase. Roho Mtakatifu anashirikiana bega kwa bega na Yesu kusafisha maisha yetu yafae kwa utume, yafae kwa ajili ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo mko very calm tangu asubuhi. Okay, kitabu hiki Hatua za Uamsho Binafsi. Hiki kitabu nakipendekeza kwa kila mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kakitabu kadogo lakini kana content isiyo ya kawaida. Chapisho hili limechapishwa, liko pale Kibidula. Napendekeza tuagize kitabu hiki cha kutosha. Kama inawezekana kitabu hiki kiagizwe, kila mshiriki apate kopi, ifanyike hivyo. Ni kitabu kimoja kizuri sana sana. Mimi naweza kusema okay, nikianza kupanga hizi text, okay, tunaanza Biblia, next Vitabu vyote vya Mama White hapo. Next, aka kitabu kwangu mimi, opinion yangu, kwa sababu hicho kitabu kimenibadilisha kwa umilele. Na aka kitabu kamo katika mtandao wa kanisa official. Unaweza ukadownload katika mtandao wa kanisa wa www.adventist.org. Kwa ni document official iko katika mtandao wa Uamsho na Matengenezo wa kanisa letu hili. It's an amazing book. Kwa hiyo mchakato ulifanyika, kimewekwa katika lugha ya Kiswahili, lakini pia PDF yake ya Kiingereza inapatikana katika lugha ya Kiingereza. So katika kitabu kuna nukuu hapo, nitazikuwa nazipitia kama uweze kuona. Amenukuu mtu mmoja anaitwa Emil Brunner, anasema kwamba huyu ni mwanatheolojia anayesema kwamba daima Roho Mtakatifu daima amekuwa zaidi au pungufu ya mtoto wa kambo wa kithiolojia. Manake Roho Mtakatifu ni mada ambayo imekuwa haiwekewi uzito. Na najua huo ni mpango wa shetani mia mia. Mada ambayo Yesu aliitilia uzito sana katika staili fulani, anataka isiwekee uzito. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kitabu chetu cha nyimbo za Kristo, Pastor Dede, nyimbo ambazo zinazomhusu Roho Mtakatifu moja kwa moja ni ngapi? 3, 4. Sasa nawasisitiza wachungaji wangu tukawekee mkazo hili jambo, vinginevyo hatuna urafiki na huyu nafsi tatu ya umilele. Nimseme tena nukuu nyingine ya pili. Huyu Martyn Lloyd-Jones asema kwamba kama ninaweza kusema ule ukweli, basi hakuna mada juu ya imani ya kibiblia ambayo imepuuzwa sana huko nyuma na wakati huu kama mada ya Roho Mtakatifu. Nina uhakika kwamba hii ndiyo sababu ya kudhoofika kwa imani ya Kikristo. Mada iliyopuuzwa. Nafikiri mtakubaliana na mimi, ngoja nizungumze live. Rele utasikia tunaenda kuhubiri ujumbe wa malaika watatu tukiongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Utasikia tu mtu amekomaa tu nani? Amekomaa tu na ujumbe wa malaika watatu. Kwa mfano, Yesu anapotoa message kwa makanisa yale saba, mnakumbuka ile caption inayosema kwamba, nasema kwamba yeye asikiae maneno haya ambayo Roho anafanya nini? Kwa nini hiyo caption inaendelea kujirudia? Meaning huwezi kuelewa unabii bila nani? Yeah. Ngoja nisome moja tu ya Dwight Nelson. Sema kanisa letu limekuwa kila kitu, kuandaa taratibu, mipango na program za kuvutia kama ile hapo ya kutokupoa. Lakini kama hatimaye hatutakiri kufilisika kwetu, we are bankrupt kiroho kwa ukosefu wa Roho Mtakatifu ambako kumetukumba sisi wachungaji na viongozi, basi hatutaweza kamwe kutoka ndani ya Ukristo wetu uliozoeleka wa kawaida. Huyo ni Dwight Nelson. Nakumbuka kauli hii ameizungumza baada ya satellite ya kwanza. Katika mahubiri ya satellite katika kanisa letu hili, ni Dwight Nelson ndio aliyekuwa mhubiri wa kwanza kutoka ile kanisa Pioneer Memorial. Lakini imagine anasema sisi wachungaji tumefilisika.
Nimefilisika. Na kama tusipokuja katika senses zetu tunaweza kuwa tumechelewa sana. Sasa kama mchungaji amefilisika, mhubiri wa satellite evangelist anasema nimefilisika, washiriki wetu watabakia wapi? Ni kile ulicho nacho ndicho unachoweza kutoa, kweli au sio kweli? Kama umefilisika, utatoa uongozi uliofilisika, mipango iliyofilisika na majumuisho yake. Katika siku ya leo nataka kuwaambia watu wa Mungu hitaji kuu la kanisa. Kuna hitaji na hitaji nini? Kuu. Hitaji kuu la kanisa si kuhudhuria workers meeting, ni Roho Mtakatifu. Nimesema hitaji nini? Kuu. Kuna hitaji na hitaji nini? Kuu. Do not misquote me. Hitaji kuu la kanisa si kuwa na washiriki wengi, bali ni washiriki waliojazwa na Roho Mtakatifu. Si kuwa na kwaya inayoimba, bali ni wanakwaya waliojazwa na nani? Mtakuwa mnaitikia. Okay, si wanandoa, bali ni wanandoa waliojazwa na nini? Sio wavuni, bali wavuni waliojazwa na nani? Si matoleo, bali watoaji waliojazwa na nini? Sio program makini, bali wanaoandaa program waliojazwa na nani? Okay, tunaendelea. Si ibada, bali waabudu waliojazwa na nini? Si mipango mkakati ya muda mrefu na muda mfupi, bali wapangaji waliojazwa na nini? Roho Mtakatifu. Tatizo kuu leo katika ndoa sio upendo, bali ndoa kukosa nini? Tatizo kuu leo sio uchumi, bali wanaoutafuta huo uchumi wamekosa nini? Tatizo kuu sio watu kuwa na magonjwa, bali hao wanaoumwa kufikia kuona hitaji kubwa sio kupona ule ugonjwa, bali ni Roho Mtakatifu ndani yao yuwaweza kuwaponya katika shida zao zote hizo. Mi watu wakija kwangu, napasa tunafanyaje kuombea? Namwambia kabla ya kuombea mgonjwa, kabla ya kuombea ile ndoa, of course tunaanza na maungamo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maungamo, Roho Mtakatifu. Yaani ifikie wakati tuone kwamba issue si ugonjwa, bali Roho Mtakatifu ndani ya huyo mtu, baadaye ugonjwa utayeyuka wenyewe. Tutafika tu kwenye zoezi letu la utakaso. Wewe nizungumze tu kwa kifupi, msomaji wetu utakuwa makini, nitakuomba uanze kutusaidia kusoma baadaye. Roho Mtakatifu amehusika katika matukio makubwa sana katika historia ya wokovu. Kwanza, katika Mwanzo 1:1 tunalifahamu hilo fungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia ilikuwa ukiwa tena nini? Utupu, lakini Roho ya Bwana ilikuwa imetulia nini? Juu ya uso wa maji. Hakunaga uumbaji bila Roho Mtakatifu kuhusika. Katika uandikaji wa maandiko tunajua kabisa katika Timotheo wa pili 3:16-17, Roho wa Bwana alivuvia waandishi wa kitabu hiki kitakatifu. Hakunaga Biblia bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu kulifanyika maana Mariamu alijazwa Uwezo wa Roho Mtakatifu, hatimaye Yesu akazaliwa katika mwili. Maana yake incarnation ya Yesu isingaliwezekana bila nani? Bila Roho Mtakatifu. Point nyingine, ubatizo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alikuwepo pale? Hakuwepo? Alikuwepo. Yesu anapoelekea kumaliza kazi, naomba utusomee msomaji hapo, tuna muda. Yohana 14:26. 14:26. Umefika?
14:26 neno la Bwana linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu,
Ndiyo. Huyo Roho Mtakatifu, nafsi hai. Endelea kusoma.
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote.
Ndiyo. Atawafundisha yote. Yaani Yesu, unajua, ngoja niwaambie kitu hiki. Kiongozi mzuri, Bwana Yesu asifiwe, huandaa watu watao take over atakapoondoka. Yesu kielelezo chetu cha uongozi par excellence, alijua atakayekuja kureplace nani atakapoondoka. Roho Mtakatifu. Biblia ina complication, lakini tunachojua kwamba Roho Mtakatifu anakaa katika mioyo ya waumini akimwakilisha Yesu. Mbona sijasikia amina jamani? Roho imenipasa mimi niondoke ili huyo Roho afanye nini? Aje akae ndani yetu. Roho Mtakatifu na emphasis pale ilipokomea Pastor Mwita, anakaa ndani yetu. Baada ya kufunguliwa mlango ndio anaingia. Vinginevyo anapokuwa nje huko anagonga tu mlango. Gonga tu mlango. Na kisha kaa ndani yetu huyo Roho Mtakatifu, ndipo tunda la Roho linaanza kuonekana na halijifichi. Kwa hiyo Yesu, ukitaka kujua, alikazia sana juu ya Roho Mtakatifu. Yohana 14 yote, 15 yote, 16 yote, 17. Mada ya utatu imezungumzwa sana, Roho Mtakatifu yuko pia anaonekana kwa uzuri kabisa. Yesu kabla ya kupaa akawaambia Yohana, Matendo 1:8, msiondoke mpaka mpate uwezo kutoka juu. Akiisha kuja huyo Roho. Tatizo watu tunakomea kwenye uwezo, lakini tunaambiwa akiisha kuja nani? Huyo Roho. Sad to say, watu wa nyumba ya Mungu wangu huwa wanaposoma habari ya Roho Mtakatifu ni ili wapate fursa ya kupiga vijembe watu fulani. Kama unasoma habari ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kupiga vijembe watu fulani, you have missed the mark. Soma habari ya Roho Mtakatifu, maana yeye anashirikiana na Yesu katika zoezi zima la wokovu wetu, katika zoezi zima la utakaso wa tabia zetu sisi wachungaji tuliofilisika. Fungua fungu la mwisho katika Biblia hapo 22:17 Ufunuo.
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje rafiki?
na Roho
Na Roho
na bibi harusi wasema,
na bibi harusi wanasemaje?
njoo.
Njoo, tunakuja.
Naye asikiaye na aseme njoo.
Njoo. Yaani very strange. Mwanzoni mwa Biblia Roho wa Mungu anatajwa, mwishoni pia anatajwa. Ni mada muhimu kiasi gani? Ni somo muhimu kiasi gani? Nataka kuambia mchana wa leo, Haijalishi utakuwa na achievement gani katika kazi yako ya uchungaji, haijalishi, haijalishi, lakini kama huna msukumo ndani ya moyo wako unaokuambia ni Roho wa Bwana anayekuongoza katika hilo, oh, habari yako ni ya kusikitisha. Oh, naona wewe au mimi tutakuwa kama Joab. Mnajua kabisa habari za Joab. Alikuwa jemedari imara akimsaidia Daudi kushinda vita zaidi ya vita. Lakini katika Mambo Nyakati Daudi anataja mashujaa 30 waliomsaidia sana katika vita. Joabu atajwi tena, akaacha wasia mgumu, huyu asishuke vizuri kuelekea kaburini. Isije kuwa watumishi wazuri wa Mara Conference, wazuri wazuri, tunafanya kazi nzuri, tukaishia kama Joabu, majina yetu hayatatajwa majina yanapoitwa Paulo. Joabu, mbona umefanya kazi nzuri sana, mmeshinda Wafilisti, Waamaleki na kadhalika na kadhalika. Last minute, Joab, you are not mentioned, you are out of the list. Joab, taarifa unaleta mapema, magoli unafikia, lakini ndani ya moyo umechafuka na ukuruhusu kazi ya Roho Mtakatifu anayemwakilisha Yesu aitende ndani yako. Sasa tunaelekea kwenye kipengele cha mwisho. Mungu amekuwa akitumia vielelezo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa akitumia vielelezo vilivyoko katika maumbile ya asili ili tuweze kupata picha ya huyu Roho Mtakatifu ni nani. Lakini nataka kuweka disclaimer, vile vitu si Roho Mtakatifu, ila ni upenyo, ni kiashiria kinachokuchukulia kutoka pale uweze kupata at least a glimpse who is the Holy Spirit. Na pia viashiria hivyo vinaonyesha pia kwamba Mungu ni muumbaji. Kiashiria cha kwanza hapo utakuwa unasoma Yohana 7:37 hadi 38. Roho Mtakatifu anafananishwa na maji mazuri ya vijito.
Neno la Bwana.
Kwa hiyo ukiona maji ya vijito usizani hao ni Roho Mtakatifu. Ni symbol, ni kiashiria. Soma.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Ndio. Ndio. Mtu akiona kiu aende kwa Yesu anywe. Endelea kusoma.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Ndio. Ndio. Streams and fountains zitaflow kutoka kwake amwaminie Yesu. Sasa ukikomea hapo unaweza kufikiri hiyo ni neema. Tusome mpaka mwisho.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho,
Aha, ambaye
ambaye wale waaminio watampokea baadaye.
end up there. Kwa hiyo maji yanayozungumzwa hapo ni ishara ya Roho Mtakatifu. Inaeleweka hiyo wapendwa? Kwa hiyo Yesu akishakuwa ndani yako au ndani yangu, vijito vya ufanyaji kazi vilivyo pure vinaanza kuflow. Wapendwa, wapendwa, ifike wakati kwa neema ya Yesu. Halo? Ifike wakati kwa neema ya nani? Hapo mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waseme tumpate wapi mchungaji aliye na Roho Mtakatifu?
Kama hilo halijaanza kufikiwa kutajwa, bado unaanza kujiona mwenyewe, unajifanyia self assessment kwamba bado. Ifike wakati katika utendaji wetu wa kazi, watu wa media, watu wa ofisini kwenye fedha waseme tumpate wapi mhazini kama huyu aliye na Roho Mtakatifu? Kazi yake ni vijito. Akileta ripoti za ubatizo ni vijito. Na haya mambo hayafichiki. Jamani, vijito ni hadharani au vimefichika? Exactly. Fungu jingine tumo kwenye symbolisms. Moto. Soma Matendo 2:1-4.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Siku ya 50 inaitwa Pentecost.
walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio?
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. Nyumba yote ikajazwa.
Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto,
Ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto.
uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio?
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
That's it. Actually katika fungu hilo Roho Mtakatifu anabeba simbo ya upepo, lakini pia anabeba simbo ya moto. Kwa hiyo leo hii unapoona moto, itukumbushe kwamba huyo ni Roho wa Bwana. Yaani kuna Roho wa Bwana anayetakiwa kufanya kazi katika maisha yetu. Nazungumza tena, kiashiria hakiwezi kuwa asilia, ila kiashiria kinatupeleka kwenye asilia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho anachoweza kufanya shetani anachofanya, tunapotembea humu duniani tunatembea kwenye pazia, yani pazia, huoni chochote katika masuala ya kiroho. Moto. Imagine nishati ya moto isingekuwepo katika maisha ya kawaida. Nishati ya moto isingekuwepo katika mazingira. Hivi hicho chakula tungekipikaje? Hata kama sio moto wa kuni, huo tu basi, labda wa gesi au wa jiko la umeme. Moto usingekuwepo, maisha yangekuwa literally impossible. Wokovu wetu hauwezekani bila uwepo wa Roho Mtakatifu tunaopewa na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambapo maisha ambapo tunasema kwamba hayawezi kwenda bila moto, similarly maisha yetu ya kiroho hayatembei. Ifike wakati wachungaji, Roho Mtakatifu asikomee kwenye ombi au Roho Mtakatifu akakomea kwenye presentation, aonekane kama moto katika maisha yetu. Nataka kuambia, Roho Mtakatifu akiwa kama moto katika maisha yako, uko katika maeneo fulani, huyu mtu kama hatumuelewelewi, maana moto una radiate kutoka ndani ya moyo wako, macho yako ni moto. Tuone kiashiria kingine, upepo. Hiyo tulishasoma. Imagine dunia bila upepo, hewa haipo. Yaani mbingu zilikuwa very categorical, viashiria ambavyo vimewekwa kumwelekezea Roho Mtakatifu visivyokuwepo, human life hai-exist. Wito wetu wa uchungaji hauexist bila Roho Mtakatifu tunayepewa na Yesu. Hauexist.
Dunia isiwe na hewa, haipo, hakuna uhai. Ndivyo alivyo mchungaji asiye na hewa inayoitwa Roho Mtakatifu. Hauexist. Hauexist. Mafuta. Soma Isaya 61 fungu la kwanza.
Isaya 61 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Ndiyo. Hayo maneno Yesu aliyanukuu. Roho ya Bwana i juu yangu.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ndiyo. Naam. Tosha. Hiyo ni declaration ambayo Yesu aliquote kutoka kwenye Isaya alipokuwa anaanza kazi pale Nazareti. Je, una ujasiri wa kusema katika mtaa wako ulipo, katika ofisi yako ulipo, watu wa conference, Roho ya Bwana i juu yangu? Una huo ujasiri? Do you have that audacity, the courage, the boldness kusema Roho ya Bwana i juu yangu? Roho ya Bwana i juu yangu ninavyoleta. Naomba document moja hii hapa. Unaweza kuwa na audacity na ujasiri wa kusema Roho ya Bwana i juu yangu, kusubmit hii taarifa. Unaweza kuwa na huo ujasiri? Kama una ujasiri huo, utakuwa umegushi baadhi ya mambo hapa. Je, katika kila kitu unachokifanya unaweza kusema Roho wa Bwana yu juu yangu? Amekutia mafuta. Imagine ulimwengu usio na mafuta. Kuna mchakato magari yaanze kutumia hydrogen, kuna mchakato magari yaanze kutumia sola, lakini hamna kitu, mafuta. Similarly, maisha yasingekuwa yanafikirika katika ulimwengu huu wa kawaida bila mafuta. Similarly, mchungaji yoyote, mwanazuoni yoyote, kiongozi, haiwezekani. Unahitaji anointing, upako. Tena kuna lugha zingine wakati tunaona kama za mahala fulani. Neno upako halimilikiwi na mtu yoyote, limo katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Je, una ujasiri huo? Tunakwenda kielezo chetu cha mwisho. Mvua ya vuli na mvua ya masika. Yaani kama unaona, yaani kama mvua zimekuwa zikinyesha miaka yote, huconnect chochote, jua una pazia, na naagiza kwa jina la Yesu hilo pazia liondoke. Nachosema, Mungu anapotuletea mvua, kuna mvua zitanyesha na zimekuwa zikinyesha. Kuna mtu anaweza akazuia mvua jamani? Watu wa Mungu, kuna mtu anaweza akazuia mvua? Hayupo. Je, mvua ikinyesha kila mmoja waga anafurahi? Ha? Wengine wanaona inaleta matope, wengine wanaona ni usumbufu, lakini wengine wanafurahi. Zekaria 10:1. Soma.
Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana atafanya umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni.
Naam. Yeah. Ukisoma fungu la pili ndio unajua kwamba haikuwa hii mvua ya kawaida. Soma Joeli tena. Joeli hiyo 2:28.
Hata itakuwa baada ya hayo, Ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ndio. Amen. Amen. Yaani sikia. Bwana Yesu asifiwe. Principle medium ya communication ya Mungu kwa watoto wake ni kupitia nini? Ni kupitia nini watu wa Mungu? Lakini ukishaanza kuwa karibu sana na huyu tuliyepewa na Yesu, unaanza kupewa ndoto na maono kuhusiana na kazi ya Mungu. Maana imeelezwa clear, ila principal medium of communication na hii. Lakini ukishakuwa rafiki wa Yesu, ukishaweza kuwa rafiki wa Mungu Baba, rafiki wa Roho Mtakatifu, munaanza kuongea. Hata kama shetani amechafua sana ndoto na maono, haisemi kwamba validity ya maono na ndoto kwa watu wa Mungu imeisha. Lakini hata kama yakija ndoto au maono, lazima yapate validity kutoka kwenye nini? Maandiko matakatifu. Lakini kitu ambacho nachokiona kwa sasa hivi, maono yanakuja, lakini siyo ya kulieleza kanisa, ni ya kwako mwenyewe personal, uweze kuimarika kiimani. Mvua ya masika. Labda nielezee tu kwa ufupi hili jambo. Kwenye gazeti la Ministry la mwaka 1968 kuna nukuu ya Ellen G. White inasema ifuatavyo. Hiyo nukuu imeandikwa mwaka 1890, kwa sababu hapa I understand wengi tunaelewa Kiingereza naisoma. We are now living in the time of latter rain. Huyo ni Mama White. Showers are falling in a few places on earth, but generally as a people we are as dry as the hills of Gilboa, that neither dew nor rain has fallen. Gazeti la Review and Herald naiweka kwa Kiswahili. Kwa hivi sasa tunaishi katika kipindi cha mvua ya masika. Manyunyu haya ya mvua ya masika yameanza kunyesha, lakini kwa majumuisho kwa wakati huo miaka kama 134 iliyopita bado haijanyesha. Kama vilima vya Gilboa. Na mnafahamu vilima vya Gilboa vilikuwa ni nini? Ndipo Sauli alipofia alipokuwa akitoka kwa mganga wa kienyeji. Je, wachungaji wa Mara Conference tuko kwenye vilima vya Gilboa, tumetoka kwa waganga wa kienyeji, tumekauka, ripoti zimekauka, utume umekauka, ripoti za ubatizo zimekauka. Nimekuwa nikisikiza kwa makini, the most important thing nilikuwa na pay attention ni kwenye namba ya ubatizo. Namba ya ubatizo kwa viwango vya mbingu tumechemsha. Kwa viwango vya mbingu kwenye ubatizo tumechemsha. Naona idadi kubwa sana sana ni 400. Waliofika 400 wanaweza kuwa kama wawili, 300 kama wawili, kama wanne hivi. The rest kwenye 200 mpaka kwenye 100 na kitu na chini ya 100.
Na huo ni mtaa wenye watu 2000 plus. Munabatiza watu 400. Yaani hivyo sio tu viwango vya mvua ya vuli, ni chini ya mvua ya vuli. Itakuwa hata lini? Na reason kubwa, sisi wachungaji tukiwa wakavu ndani ya mioyo yetu, tukiwa hatujatakasika vya kutosha katika moyo wetu, twawezaje kuwa na mvuto? Twawezaje kuwa na mvuto? Tunaishi, ndio ile ya Yesu kwamba usifuate ninachokifanya, fuata ninachokuambia. Ngongera, njoo na mwenzako. Wapendwa, kama wachungaji tunahitaji kupitia uzoefu wa mchakato wa kutakaswa kila siku. Ya, lete vile vitu. Saidia instrument ianze kulia kitu fulani. Tunatakiwa tupitie uzoefu wa kutakaswa kila siku. Jamani, kuna siku umeacha kuoga, labda ni uzembe. Halo? Kama kila siku unahitaji kuoga, basi similarly kila siku unahitajika kujazwa na Roho Mtakatifu tunayopewa na Yesu. Kama unavyojitahidi kila siku unavaa nguo safi, basi kwa nini uvae mavazi machafu ya kiroho? Weka hapo kati. Fungua hiyo kitu. Nahitaji mchakato wa kutakaswa kila siku. Mtu aliye na Roho Mtakatifu ndani yake, mchungaji aliye na Roho Mtakatifu ndani yake ni mtu anayehitaji, anayefeel kuwa karibu na Mungu wakati wote. Anajisikia ni mdhambi hata kama hajafanya dhambi. Anaungama hata kama hajafanya dhambi. Anajisikia mzigo kwa ajili ya watu wa Mungu. Wale wanaonekana ni impossible, anajisikia mzigo. Kama siwezi kuwafikia kupitia uinjilisti, siwezi kuwafikia kupitia malengo, nitawafikia kwa maombi. Amejazwa, anakuwa vijito. Naomba tutoe nani lebo zote hizo. Pamoja nami hapa na viazi. Mtu anisaidie kushika nani? Mmoja kutoka kwenye audience aje anisaidie kushika mic. Pamoja nami hapa nina viazi 7. Pamoja nami na viazi 7. Nauliza, hivi viazi vina sumu au havina sumu? Havina sumu, si ndio? Maana vimevunwa kutoka shambani. Si ndio watu wa Mungu? Sasa ashumu wewe ni moja wa kiazi hiki. Hiki kiazi ni kinafaa kulika kama kilivyo. Wewe mnaitika watu wa Mungu, kinafaa kulika? Ni kichafu. Kwa hiyo ashumu siku ulivyokuwa umeitwa kuwa mchungaji ulikuwa kama kiazi kilichovunwa kutoka shambani, haujafaa bado. Maji. Mimina maji hayo. Mimina maji hayo. Na kwa nini tunatumia maji safi? Sogeza mic. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi pure.
Nafsi ya tatu ya Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu anashirikiana na Yesu kututakasa na uchafu wa dhambi. Naomba mwaga hayo maji. Mwaga tu kwenye hapa ndoo iliyoko hapa. Haya Ngongera, nikuulize kwa level ya hayo maji, hiki kiazi kinafaa kuliwa? Ongeza mic.
Hapana, bado hakijafaa kuliwa.
Mimina tena. Utakaso, utakaso. How I pray kwamba katika mikutano hii utakaso wa mioyo yetu uendelee. Uendelee. Endelea kuosha. Endelea kuosha. Hatujatumia maji ya mtaroni. Okay. Maji safi. Mimina tena. Ni gharama. This is money. Lakini wokovu wetu umegharimu zaidi ya fedha. Hutakasiki siku moja kama mchungaji. Kama usiache maisha ya kuungama. Kasome habari ya Daniel 1:1-9. Anasema sisi tumekutenda dhambi na baba zetu hatukusikiliza maagizo yako. Daniel analia na kuungama. Lakini usomi hata sehemu moja kwamba Daniel amefanya dhambi. Maombi ya maungamo kama Daniel. Kwa sababu Ngongera ndio yuko hapa, ataniambia kama maji yamekuwa safi. Maji yawe tayari au bado?
Yamefika kuwa safi tayari.
Ngongera, unaweza kunywa haya maji?
Bado, bado, lakini yamekuwa safi.
Unaweza kunywa? Basi yamwagwe. Yaani hapa maji yanatakiwa safi, yani yakitoka hapo kama unaweza kunywa ndio tuseme yako safi. Mchakato wa kutakasa maisha ya mchungaji ni gharama kubwa. Okay. At least imekuwa nafuu, si ndio? Basi huyu ni mchungaji Bia anamenywa. Anamenywa. Anamenywa na kichwa. Don't open there my friend. Ruhusu neno la Mungu likumenye maganda yote katika maisha yako. Ruhusu neno la Mungu linalohubiriwa likumenye. Mavazi, muonekano wa nje umenywe wote utoke. Jamani, kitendo cha kumenya kina maumivu au hakina maumivu? Wakati Roho wa Bwana anapokusadikisha juu ya dhambi fulani, kuna maumivu makali. Vumilia. Vumilia. Kisu kiko katika mikono ya Yesu na mkono mwingine uko katika mikono, usiondoke katika mikono ya Yesu. Ruhusu uendelee kumenywa. Nauliza tena, kiazi hiki kinafaa kuliwa hapa au bado? Bado. Okay? Huyu ni mchungaji Makeno. Wakati mwingine bonge kubwa linaondolewa katika maisha yako lilikuwa linakusumbua. Vumilia. Vumilia. Jinsi alivyomenywa Pastor Biha na anavyomenywa Makemo ni tofauti. Kuna lizambi limoja kubwa. Ni mchakato. Ni mchakato. Lakini vitu hivi naomba niwashie hilo jiko.
Kumbuka hawa wawili wamekubali kumenywa na kuoshwa. Wengine hao hapa hawajakubali kumenywa, wanabakia hapa hapa au wanaendelea na safari. Tosha. Wanaanza kupikwa. Kama mchungaji, uko hatua gani? Uko hatua ndio umemaliza kuvunwa? Uko hatua unaoshwa? Uko hatua ndio umeshamenywa? Au umeingia kwenye sufuria? Ninauliza, hiki kiazi ambacho kiko kwenye sufuria hapa kinafaa kuliwa au bado? Ni mchakato. Usijipimishe Ukristo wako na mtu mwingine. Usijipimishe. Kila mtu ana zamu yake ya kutakaswa. Mioto mikali inapokuwa inawaka, hali
Kabla ya kuomba, napenda kuita angalau watu wawili, kwa sababu Roho
kwa sababu Roho wa Bwana alivyo wa ajabu, hiki ninachokizungumza huenda kuna mtu mwingine amepata tafsiri nyingine njema kwenye audience. Makemo njoo hapa. Dede na wewe njoo, jina lako limekuwa tamu midomoni mwangu. Tueleze umejifunza nini katika hiki kitu na maisha ya mchungaji.
Mpatie mic.
Asante sana kwa wasilisho hilo. Hakika nimejifunza katika maisha haya, kila mtu ana hatua. Kuna mwingine amefika mbali na mwingine bado yuko nyuma anachechemea, na kuna wakati mwingine yule aliyeiva unaweza ukamwona ameketishwa kwenye furaha ya umilele na mwingine haujaketishwa. Ninapata wazo kwamba tuondoe wivu hapo, maana kila mmoja ana safari yake.
Mmoja anaweza akarudi tena humu ndani. Thank you. Mpatie Pastor David.
Mimi nilichojifunza katika somo hili, nimeona kwamba tumeitwa kama wachungaji, lakini wakati fulani tukafikiri kwamba tumefika mwisho. Kumbe bado tunahitaji mchakato wa kutakaswa kila siku, tena kupitia kusoma neno la Mungu. Wengi tumekuwa wavivu, tumekuwa wazembe, kwa hiyo tunashindwa kufikia utakaso wa kweli. Lakini pia wakati fulani tunapomenywa, tumeumizwa, tukuthaminiwa, kumbe tunamenywa na Mungu wetu. Kama hajaamua kwamba tumeiva kiasi cha kuliwa, basi tungali tunapaswa kuchemshwa mpaka tuive. Kwa hivyo mimi binafsi najitoa, moto wa Roho uongezeke ndani yangu nipate kuiva kwa jina la Yesu, amina.
Watu wa Mungu tusimame. Tutumie dakika moja tupate utakaso. Huenda yamemenya fikra. Mawasilisho haya yamekuwa machungu, yamegusa taarifa zetu za kazi.
Mawasilisho haya yamekuwa
Kubali, uko kwenye mchakato. Uko kwenye mchakato. Mchungaji wa wachungaji wetu Mzee Ojwang.
Baba Mtakatifu, tuko kwenye mchakato. Wachungaji wote ulioko hapa wako katika mchakato. Watendakazi wote, kila mmoja anachakatwa kwa hatua yake. Kila mmoja anapitishwa katika moto. Kila mmoja anapitishwa katika kisu. Kila mmoja anapitishwa ili afae kama dhahabu safi itakayoleta faida katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo mchana wa leo, Bwana ututakase kwa damu yako. Tuwe wachungaji waliotakaswa kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Wachungaji watakaong'aa mahali popote kama taa, kama mwanga. Tutafaa na tutakuwa mbaraka mkubwa kwa watu wako katika saa ya mwisho, kabla historia ya ulimwengu haujafungwa. Utuokoe Bwana kwa ajili ya watu wako. Utuokoe kwa ajili ya kondoo wa malisho yako. Muokoe kila moja, utuokoe na watoto wetu na wajukuu zetu na maisha yetu tunaposubiri kurudi kwako. Asante kwa kusikia maombi yetu kwa jina la Yesu, amen.